Has something to do with Brenda's disappearance.
Are we talking about Brenda right now?
Yes, can you listen?
The deal is between me and you. Eliminate Joy, the governor's daughter who has come from Meru, who looks so intelligent to be. She's very intelligent too. She's, you know,
Sasa unaogopa intelligence yake?
So it seems like, okay, she was the one who called you.
Because I know, I'm afraid that one way or the other.
Yeah, she was the one who called me. Unajua jana I was trying to tell you nani.
And before she does that,
Okay, hata ikianza
Haukukuwa unaamini yani.
Habari yako?
Nzuri sana Mr. DCI, how are you?
Poa sana.
She was not aware I was recording you.
Nimekutafuta sana.
Fanya aje, kumekuwa aje?
Unaona,
So ni nini mtoto ana behave aje?
Unaona mimi kama the father lazima ningemdefend pia. Singeweza kubali mchukue simu yake mwanze kuchokora. If that is to happen, I'll do it privately, si hivyo mbele. Unaona, sasa that's why singeweza kubali. Unaona? Me, that is why I'm even angry alikuja kwa kamera. She was not supposed.
Ni Mofa? Mambo iko namna gani? Wewe umesikia ati nani mambo imeenda mrama. Anaitwa nani? DCI. Na ako hapo nje. So nataka nianze kurola akiingia. Tunasemanga hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Kwa ofisi tuko na Mofa hapa hivi. Na DCI amepiga simu akasema mambo yake hayaendi vizuri. That's why tumeingia teketeke, tuone tunamsaidia aje. So while I'm talking like this, DCI ako pale, tumesikia akiingia ingia kwa gate pale, nikaanza kuambia Mofa rola haraka hata kama sichakaa. If you have anything to comment down there, comment at True K TV, at your director. Director Kito, kama mimi ukosea mtu mwambie mtu pole, kwa sababu sisi wote ukosa. Na makosa sometimes inatulazimisha tuongee vibaya ama tufanye vibaya. Ameingia, nasikia akiingia. DCI. Shida ni gani? Napenda mtu akikaa huko, kalia huko, ikalia hiyo side. Mimi napenda mtu akikaa huko. What is going on, my friend?
Maisha bana.
Maisha gani DCI? Tuelezee tu polepole cause mlikuwa hapa juzi. Mlikuwa hapa juzi wewe na nani? Na wenye mlikuwa hapa hivi tukajaribu kuongea ongea, wewe ukachukua mtoto wako ukaenda. Nini imehappen tena?
Vitu za maisha. Sumbuliwa, stress zinanisumbua sana bana.
Sasa fani tu juzi tu tumeenda mahali ukaombewa pasta hivi ama ni nini inaendelea tena?
Na kesho nitafuta. Kuna mtu alikuwa amenituma kwa pasta. Pasta Tito Mema ama sijui ni pasta mgani. Nende nijaribu nione niombewe kidogo, lakini hata nashindwa. Job mtoto wangu ananisumbua, sijui hata iko na shughuli gani.
So
Na nini mgonjwa, mamake ni mgonjwa.
What is going on? Nini kinaendelea haswa? Wacha afande, wacha kulia. Tusikizane tu. Ni nini kinaendelea?
Si ati nalia lakini nani inaitwa nini? Si, mama mtoto ni mgonjwa, mama watoto ni mgonjwa, si bili inaongezeka. Lin mwenyewe ndio anasumbua, hata akae namwambia tu atulie kwa nyumba asome, akichoka kwenye TV anataka kuzunguka zunguka kila mahali. Sasa ameacha mpaka huyu mtoto wa Tony ndio anashughulika, ni kama hata kupika anapikia mdogo, sometimes mimi nirudi nipike. Inasumbua nani kazi vitu pesa inaikosa, mi hata sijui. Mi hata naanza kushuku ni kama nilikimbiliwa nikarogwa ama ni hizi uchawi za gavana.
So unaona ni kama kuna kitu umefanyiwa?
Vitu zinaenda mbaya mpaka nashangaa ni aje.
Mtoto saizi mambo yende DCI, tulikuwa hapa juzi tukakuoni kuhusu huyu mtoto. Tukakwambia kulingana venye mama mtoto anafanya. As pia sisi unamtetea, unasema aje? Yaani kuna tu venye we mwenyewe ulikuwa unaongea hapa juzi. Tukakwambia usikuje hapa uanze kulia siku moja useme sijui mtoto amefanya aje, kumekuwa aje.
Unaona,
So ni nini mtoto ana behave aje?
Unaona mimi kama the father lazima ningemdefend pia. Singeweza kubali mchukue simu yake mwanze kuchokora. If that is to happen, I'll do it privately, si hivyo mbele. Unaona, sasa that's why singeweza kubali.
Unaona? Me, that is why I'm even angry alikuja kwa kamera. She was not supposed. She was not supposed to come to the camera. Unaona? Sasa hata nilikuwa angry na hata I was even angry with her trying to kunegotiate na governor. Sijui ana negotiate nini. If I'm to negotiate with governor, it's me ndio ningeweza enda. Na it's all me nangoja maybe vitu, unajua tuna sahi tunasikizana at least na Mama Derrick. Ingekuwa Mama Derrick wanasikizana na governor, ni sometimes if you want to negotiate to somebody, you negotiate through the wife. Even in the Bible, you remember story ya Abigail, David and somebody. Abigail, David and, was it Abigail and David?
Kwa Biblia sijui vizuri sana. Maybe tu wewe unisaidie kuongea.
There was a time I think they used Abigail to negotiate with the husband. Was the husband? I'm not really sure kabisa, but there's a scripture, I think it's in Kings. It's in Kings, First Kings. Yenye walitumia David when David was still not yet a king, alikuwa anatafuta huko ku nini. Then there was this man who was not able to kutoa msaada kwa King David.
King David.
Before David became king, and then they had to, so sometimes ukitaka kitu ifanyike unaendanga through the wife. Naona like right now the President Ruto, if something you want, sometimes if you have the contact ya Mama Rachel, you'll easily get to Ruto because wataongea naye. So I was waiting for things to cool down between Mama Derrick and the governor, and then niambie Mama Derrick aende ama niambie the governor ache hii maneno. But things are not cooling down and I think zinaendelea zikiescalate between those two. Na gavana yeye pia sijui nini inaendelea, hataki hata kusikiza mimi, kunisikiza mimi. I had dropped off the case, ilikuwa nataka hiyo kesi ya hiyo ya kidnapping yako venye ilileta hii yote. So I'm just so much stressed up. Saa zingine mia niko kwa nyumba, usingizi ikuji, usingizi inakuja mpaka 5 asubuhi. So I have to wake up nitembee tu na sina place ya kuenda ama unaona TV nachoka kuona na everything. Lynn that other day was here saying that I drink too much. Actually, it's only because sometimes I lack sleep na sijui sleep unaipataje.
Okay, it's like what do you, what are you trying to mean?
It's not even drinking Too much. Sometimes I just take anania kupatisha usingizi.
Okay. Kuna juzi mkiwa hapa na Mama Derrick aliongea kuhusu anaweza saidia mtoto aende shule, si ni ukweli?
Sasa unajua Mama Derrick anasema hivyo, people say so a lot of But people don't do.
But they don't do.
You remember we were here with Mwangi akisema sasa venye nimemsaidia alikuwa amefungwa pahali tukampata, atasaidia nirudi job. Naona si alisema atanisaidia nirudi job Mwangi, lakini what happened? It was just hiyo time I was just suspended. I was not even terminated. Alikuwa aseme najua watu utasaidia. So talk is cheap, actions are very expensive. Naona najua tuko kwa hii serikali ya kusema lakini si kutenda, stori za jaba. So I don't, ni hivyo tu, most people are full of talk.
But kama ningependa kuuliza afande, ni nini kinakusumbua sana? For now umesema bibi yako ni mgonjwa, ako hospitali na saizi hajiwezi, si ndio?
Yeah, bili nakuja huko.
Na bili imepanda, kila kitu kimepanda. So bado mtoto shule amechange, hataki kwenda shule. Hataki kwenda shule. Umejaribu, umepata school fees?
No, mimi issue hata unajua human beings have a soul.
For the first
I can approach the principal of the school na I explain myself everything, nimwambie for now just let my daughter to continue akae hapa, vitu zikijisort nitalipa, because I know principals of the schools wanakuanga na nani na utu. They have a soul. Unaona? Si ati sisi tulisoma ati tulikuwa tunalipua fees ya the whole year. Ama nini, there were sometimes our parents hawakuwa na kitu, but they used to present themselves to the school na wana nini. It happens to many Kenyans. Unaona? So issue pia ni ingine, no, as much as school fees inanisumbua stress, issue ni pia Lynn hataki kutulia, sijui anazunguka zunguka wapi. Bibi ni mgonjwa huko. And unajua mi sahii niko na stress ya losing job, finances zikikuwa hivi hard, alafu sasa zina couple up na vitu mingi. I'm feeling like I just need to go and look for A psychiatrist, wanaitwanga psychologist, counselor, ni I don't know, yeah.
Psychologist, yeah. Counselor. So hey, so mambo yamezidi kuwa mengi. So if you are there outside there and you are watching, that's why you have a comment section. Unaweza tu just jip in kucomment as in how can you help our DCI, cause anapitia hali yenye iko ngumu, mtoto amebadilika, bibi yake ni msick. Hivyo ndo kuko. Hivyo ndo alikuwa ameongea kwa simu and it's the same same thing amekuja kushare na sisi hapa. So you outside there, kama unaweza tu kuwa na piece of word, encouragement, advice and any other, that is why we have a comment section. Unaweza tumia hiyo comment section kusaidia. Nena thing. Mimi ningekupenda kukuuliza. Tulikuwa tumeplan venye tungetafuta mahali tukupeleke uombewe ama tujue venye ungekuwa unasaidika. Si ni kweli? What if size, unajua vitu zingine afande, we can use the name, yani ume explain hapa sana kuhusu Biblia. What if saizi tuende kwa upande wa Mungu pale, mimi nikuitie mtumishi wa Mungu, maybe tuombe tuone, maybe ni vitu zingine. Unasema mtoto amebadilika. Ati siku hizi kuna kitu umeongea kuhusu usingizi, ulikuwa umeongeaje?
Usingizi sipati usingizi.
Upate usingizi na unasema uko na stress.
Yeah, stress. I think just stress ndo sipati. So sometimes because okay, see, I don't know kama kuna dawa mtu anaweza meza la apate usingizi, cause ukijaribu Piriton naye sasa si kitu ya kumeza, if there is any other dawa. Lakini sasa for me that's why sometimes sijui usingizi haikuji, unapata unaenda tu kukata mzinga kidogo usingizi ikuje. Unaona?
Unakata nini?
Mzinga kidogo.
Afande, wacha kuongea hiyo kitu. Mambo ya Jack Daniel na mzinga kidogo. I think here we are not talking about mzinga na hizo vitu zenye unakulanga. Unajua siku hizi watu wamekunickname Jack Daniels.
No, I'm trying to show you, to explain to you why people, my daughter thinks that I drink because sijui now si nini.
But usitumie.
No.
You drink because of stress na hizi ma depression ama you drink
Not because of stress, to get nani some sleep.
But wacha kudrink because of hiyo haisaidia afande.
Say I'm not drunk say, lakini ikifika saa zile naenda usiku inafika, umefika unakaa, imagine staying on your bed, your wife is not there and everything is not there.
Pombe. Hauko, najua hauko.
Watoto ndio at least umeshughulika that day, wamepata food, wamekula. Now you stay in that bed macho kavu mpaka 5 asubuhi.
Hujalala.
Hujalala. And tomorrow sasa hivyo, see, it's becoming nani,
Baada huko job huwezi ona kwenye pesa itaingilia hata kama ni pesa kidogo.
Yeah.
So mimi ningependa kuuliza on my side juu it's just my advice to suggestion tu. Mimi can I do something for you for now? Kama tu ungeniallow hata mimi nikuitie huyu pastor wetu tu akuombee tu tuone maybe kuna vitu zimefungwa hapo katikati na huwezi jua. Mi naomba tu ama ni aje watu wangu pale kwa kamera. Naweza tu muitia pastor tupiga hapa neno la Mungu kidogo uombee, maybe kuna vitu ziko ndani yako yenye hawezi jua Mr. Oliver. Si kwa ubaya, hata mimi niliombewa hapa. I think there's a day niliombewa hapa. From there Mungu anaendelea kubariki na kutenda.
Sawa, later on.
So we can do something that maybe inatusaidia sisi wote. Huwezi jua maybe Mungu ameonekana leo ukuje uombewe and your life will change.
Yes, even though somebody who told me to go to Pastor Memo Titus in Kangundo, near to Kangundo Road. I'm planning, say Sunday inafika. I'm planning to go there. So, but apart from that, kama anaweza kuja aombe, mwambie hata inakubalisha. Kubalika.
Sasa so nasema nitafute kwa huyu pastor wetu tuone kama atafika hapa kuombea.
Yeah.
Let me call. Sijui kama ako mbali ama ni mtu atapatikana, even I don't know, but naweza tu call tuone. My people, wacha leo tuingie katika neno la Mungu na injili zetu tuone kama wanasemanga yoyote amuitaye Bwana Bwana atafanyaje Mova?
Atabarikiwa.
Atabarikiwa, si ndio? Na sio wote wamuitao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Ni ukweli hiyo nayo. Wengine wanajificha kwa kanisa lakini matendo nayo. Hello.
Yes.
Habari mtumishi wa Mungu.
Njema kabisa.
Na mimi nakupigia simu kutoka hapa kwa hii studio zetu za kawaida. Hatujaonana na wewe.
Okay.
Mi ni ule najiita Kitoo. Kuna siku tu uliingia pale nikakuona but mi nikatoka.
Okay.
Nilikuwa ningependa, sijui uko busy ama hauko busy, unaweza fika kwa ofisi hivi. Niko na client wangu hapa hivi. Kwa nataka tuone kama anaweza fanyiwa some deliverance tuone.
Siko mbali sana na ofisini kwenu. Nilikuwa nimekuja kuhudumia jamii nyingine. La, mkinipa kitu kama 15 to 30 minutes, I will come.
You will come.
Kwa hivyo mwambie tu anisubiri. Nimalizane na hii jamii nikuje kwake.
Sawa, haina shida mtumishi.
Si mko hapo kwa ofisi?
Tuko tu kwa ofisi, hata nikiongea hivyo tuko kwa ofisi.
I will already come.
Okay, sawa sawa, asante.
Mwambie tu atulie, nipe 15 to 30 minutes, I will be there.
Okay, asante.
Thank you.
Okay. Sasa kama umekubali kuombewa, kuna ama uko comfortable? Unajua naweza kuitia mtumishi wa Mungu, kumbe you are not even comfortable with it.
Niko comfortable.
Uko comfortable?
Yeah.
Okay, so mimi before tumalizie kitu, mi hupea mtu chance, maybe kama ako na kitu ya kuongea, unaweza ongea tu pale kwa kamera. Do you have anything to say?
Currently sina kitu ya, unaona leo niko tu down, sina vitu ya kuongea mimi. Yeah.
Okay, mimi kama una kitu ya kuongea, mi naweza kuongelesha kitu kimoja. Before anything happens, unasemanga kwa dunia, everything happens with a reason. Na wewe tuseme hiyo kitu kama hainge happen, haungejua kitu ingekuhappenia mbele. Kama hainge happen, maybe ukose kuwa job ama ukuwe job, huwezi jua kitu ingekuhappenia mbele. So the advice yenye mimi naweza tu kupea, let's believe in God, let's trust in God, tukuwe na hopes, tukuwe na maombi na sisi wote, yani it's like, but usijaribu kufikiria sana, pia jaribu yani kufanya vitu zenye unaona zitakufanya usahau hii story. Hata kama unaweza tu fanya zoezi, unakimbia kidogo hivi hivyo, but usikie kitu kenye umeongea, lazima utafute pombe ndo ulale, ndo usingizi ipatikane. You might be addicted for that. Na ukiwa na addicted, ukiwa kwa addiction na kitu, kuitoa itakuwa ngumu. Hata unaweza kurudi normal, but uone pia yani kila kitu ishakuwa fiti, but utaona juu ushakuwa addicted, hata utalala bila pombe. You see? Ni si kitu inaweza sema ati inaweza contribute positivity kwa life yako. Ni kitu itakurudisha tu nyuma za family. Uko na watoto unalea, mtoto ako pale ana have kwenda shule. Saizi unasema bibi ni mgonjwa, ako aje? So sometimes before you do anything, we pia jaribu kuangalia the effect of the impact itakuwa itakuletea nini kwa maisha mbeleni. Sawa, Mr. DCI? Najua uko low, but wacha tuachie Mungu tu yeye atende mambo yake.
Sawa sawa.
Yeah. So bibi ako hospitali wapi na pesa zinatakikana wanasema juu unasema bibi ni msick. Pesa mmeongea naye ama umepataje information?
Okay, that day venye tumekuwa na Lynn hapa, ndio nisikie ni mgonjwa, ndio tulitoka tukaenda kumtafuta hosi. But sasa the case is deteriorating. Yeah.
So hivyo ndo kumekuwa. But umejaribu kwenda kumuona, umefika huko?
Yeah, tumeenda nimemuona.
Umeenda ukamuona. Pia sisi tutakuchangia kwa maombi na kama tutaweza pata kitu kidogo, we can stand with you, hatutakuachilia. Iko sawa?
Sawa.
My people, mimi sina lingine. I think tunaweza ngojea pastor tuone mambo itakuwa namna gani. Afanyiwe tu deliverance mbili tatu, aombewe, tuone mambo itakuwa namna gani, kwa sababu pia kuombewa kunaweza changia kitu, ama tukiwa mbele za Mwenyezi Mungu pia kitu inaweza tendeka, si ndio? Kuna wale wanaendeanga nyota kwa Pastor Ezekiel hapa. Kuna wengi wanasemanga tumekuwa kwa Pastor Ezekiel, tumekuwa wapi? So acha tungojee tuone, hata kama naitwa nani? Kama naitwa teacher. Hata kama teacher alitoroka maombi, wacha tuone kama hii maombi nayo itajenga hapa DCI wetu. Mimi nimesema asanteni sana, mimi sina lingine. If you have something to comment, comment down there at True KTV. Just send encouragement. Yani anything that can help our DCI here. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.